Tutapitia aspect moja baada ya nyingine, na nitakutafutieni watu ambao wanaweza kwa supply the same kwa bei chini, afu mniambie hizo bei zenu mnazipeleka wapi.
Mkoa kama alivyoelezea afisa manunuzi kwamba changamoto ni mfumuko wa bei kwa Iringa Manispaa.
Ni vuta ni kuvute kati ya mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba na mhandisi ujenzi katika manispaa ya Iringa baada ya mkuu huyo wa mkoa kupokea taarifa kuhusu ununuzi wa mfuko mmoja wa saruji kwa shilingi 36,000.
Wanafanya makusudi. Unafikiri hiyo 36,000 huyu afisa manunuzi haijui? Anaijua, lakini hataki wa 17,000 huyu, hataki, kwa sababu hao 36,000 wanampelekea kamisheni huyu na injinia wake. We dada, nyie ndio mnafanya hii michezo. Unanunua wewe nyumbani kwako unaweza kununua simenti 36,000.
Kwa mkoa kama alivyoelezea afisa manunuzi kwamba changamoto ni mfumuko wa bei kwa Iringa Manispaa.
Mfumuko wa bei unatoka wapi? Nikuulize swali we dada, kama kule Iringa DC ni vijijini, kuna transport cost on it, bado wananunua 18,000, wewe unanuaje 36,000?
Wa Iringa vijijini amesema na yeye kwenye mfumo simenti ananunua 18, 19.
Hapana, hujamsikia vizuri. Amesema wamekoti 15, 16, vati ndio imefikisha pale, wewe unanunua 36,000.
Serukamba ameonyeshwa kukerwa na kitendo hicho huku akitangaza kiama kwa wale watakaobainika kuchezea fedha za serikali na kupelekea wananchi kushindwa kupata huduma kwa wakati.
Mnafanya makusudi, and it is a syndicate, na ndio maana miradi yenu haiishi. Ili mradi uishe, lazima uweke hela za nini? Za ndani. Fedha zile zingefanya mambo mengine. Tunawachelewesha wananchi. Rais wao kaleta pesa za maendeleo, sisi tumekaa hapa mnacheza michezo, kazi hazifanyiki. This is not right.
Lakini ni upi utetezi wa mkurugenzi wa manispaa hiyo kuhusu miradi?
Yako maeneo ambayo tume control tunakwenda, lakini yako ambayo tunahitaji wao wazabuni waingie kwenye bei ambayo vinginevyo tuachane nao kabisa. Kama nilivyosema, nasema kuna yako maeneo tuna ujenzi zinaendelea, yale ambayo yanasumbua tunajaribu. Wengine unaweza kumuita kwa negotiation, anakuambia kabisa si.
Mwajuma Hassani, EATV, Iringa.